Mara ya mwisho kukutana ndani ya ligi kuu ya NBC, klabu ya Yanga ilibuka na ushindi mnono wa uwaji wakiwa ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Depu ndio ambao waliangamiza Dodoma Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC duru la kwanza, mchezo ambao ulifanyika Januari 27. Zimepita takriban siku 106 sawa na wiki 15 na siku kama moja hivi. Leo tena wanakutana kwenye dimba la Airtel Stadium mkoani Singida. Ni Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Tuko na mchambuzi hapa Super Zuberi Mkalaboko atakwenda kutupitisha kiufundi zaidi. Je, utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa timu zote mbili? Tuko naye hapa kwa ajili ya kushusha nondo na madini ambayo wewe unastahili kuyapata kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, au tunaweza kusema Dodoma Jiji dhidi ya Yanga kwa sababu Dodoma ndio wenyeji wa mchezo. Taarifa njema ambayo natamani kukujuza inatoka Yasi bwana, kwa kushirikiana na Data Sports walakuletea ruta safi, ruta zenye kasi ya 5G, ruta ambazo zina uwezo wa kuunganisha wewe, yani ruta moja unaweza kuunganisha watu zaidi ya 30 kwa wakati mmoja, wote wakaweza kuenjoy na kutumia internet ambayo haikwamikwami na haina kipengele chochote. Nambari za simu zinapita hapo chini, tupigie tuweze kukabidhi ruta kutoka Yasi, ruta ambazo zina kasi ya 5G kwa shilingi 250,000 tunakukabidhi ruta, lakini pia unalipia kifurushi kuanzia 70,000 na kuendelea kulingana na mahitaji yako. Ziko package mbalimbali. Super Zuberi Mkalaboko, safi.
Safi kabisa.
Leo bwana ni Jumatano ya Mei 13, mchezo wa Yanga na Dodoma Jiji saa 10:15 na kwenda kuchezwa. Kiufundi Super Zuberi Mkalaboko, natamani kwanza nifahamu tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Yanga yuko kileleni, Dodoma yuko katikati pale nafasi ya 8 akiwa anaendelea kujitafuta bado.
Dodoma Jiji kwa Yanga ni mgonjwa aliyeishiwa maji na damu.
Ni mgonjwa aliyeishiwa?
Maji na damu. Nafasi ya 8 kwa nafasi ya kwanza.
Ndio.
Michezo 22 kwa 22.
22
Unashinda michezo 7, unasare michezo 8. Ukiangalia unapata idadi hapo, unafungwa zaidi ya michezo 7. Au ni Dodoma Jiji alama 29, nafasi ya 8.
7, yes.
Young Africans kushinda michezo 16, wamesare michezo 6, hawajafungwa hata mchezo mmoja.
Moja.
Unaangalia sura hii ya muundo kwenye jedwali na nafasi, unagundua katika peni na karatasi ni mgonjwa aliyeishiwa maji na damu, maana yake Dodoma Jiji.
Ndio.
Football sio nafasi tu uliokuwepo. Football ni pressure ambayo tunadhani uko nayo na form, kwa maana kuonesha upinzani mkubwa. Lakini tukisema timu ambayo ipo kwenye top performance kwa sasa kwenye ligi yetu ni Young Africans, haswa kwa michezo ambayo nimeiona siku za hivi karibuni, hususan nikutazama mchezo wa dabi ule ambao ulifanya comeback ya kusawazisha sare ya bao 2-2, nikirejea mchezo wa mwisho ambao wamecheza hapa dhidi ya hawa Coastal Union, na nikiangalia morali ya timu yao kwa sasa na pressure ya wao kwamba wako kwenye mbio za ubingwa, kila timu wanaokutana nao wanahisi wanacheza na mpinzani wao Simba, na unawatazama Dodoma Jiji na weakness zao ambazo ziko siku za hivi karibuni.
Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Unajua Dodoma ni zaidi tu ya mgonjwa aliyeishiwa maji na damu. Angalia takwimu zao kwenye kufunga. Dodoma wamefunga magoli 19, wamefungwa 20.
Mabao 19, 21. Yes.
Young Africans wamefungwa mabao 5, 50.
Matano wamefunga mabao 50.
Unaona sasa mzani nao pia unaegemea, japo hayo hayawezi kutupa determination ya ubora wa mechi, lakini yanatueleza taswira ya muonekano wa mechi.
Ndio. Ndio.
Moja ya timu yenye safu kali sana ya ushambuliaji dhidi ya timu yenye udhaifu mkubwa wa ulinzi. Moja ya timu yenye safu bora sana ya kujilinda dhidi ya timu yenye safu bora ya kushambulia. Unaona, kwa hivyo unagundua ni mchezo fulani ambao kwenye takwimu, lakini ni swag play, swag play, swag play. Ni ipi timu ambayo ikicheza na kuonesha nini na kupa Dodoma ni kweli unaona hata mechi ya kwanza dhidi ya Young Africans bado uone zile reaction pressure baina ya wachezaji kwenye nafasi, reaction pressure ya individual brilliance kwenye team, reaction pressure ya team rhythm, wote kama timu wanakupaje kitu, upinzani wa wachezaji wao one against one, 1v1 dhidi ya Young Africans.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona kuna hiyo intelligence kubwa inakupa kwenye game. Na ukizungumzia mechi za sasa zinazoelekea kumaliza duru, ni moja ya mechi ambazo zinakuwa na hiyo pressure kubwa na watu wanahitajika utulivu sana.
Ndio.
Sasa ukiangalia sura yetu, utazame mchezo ambao Dodoma wanaweza wakawa wako mbele kwenye matukio kwa Young Africans zaidi ya wao kusubiri kupambana na matukio.
Yes.
Unaona utofauti, hawawezi kuwa mbele kwenye matukio, watakuwa wanajitahidi kupambana na matukio. Sasa kupambana na matukio maana yake inabidi wawe timamu sana. Sasa kwa bahati mbaya, kwa aina ya mechi zilivyo na pressure kubwa na namna ambavyo Yanga sasa hivi kwenye safu yao ushambuliaji, kasi aliyokuwa nayo Alan, ubora wanamuona nao Pacome, vile ninavyomuona
Prince Dube.
Maxi, Prince, Namna ambavyo wana exchange, namna ambavyo wanaenda kwenye space, wanavyotafuta space, namna ambavyo wanapambana na timu ambazo zinacheza compact, na wanajua Dodoma lazima waje kucheza compact unit ili kuzuia hiyo nguvu, kuminimize space, kitu ambacho pia kwa Yanga naona wamejaribu kutumia sasa hivi.
Ndio.
Kuna kasi kubwa kwenye wingback wao, namzungumzia huyu bwana Atola Kwasi, ambaye upande wake anaucheza unasababisha madhara makubwa kwa wapinzani, mashambulizi mengi yanasukuma kutoka huko, Shadrack Boka kadhalika.
Atola Kwasi yao. Ndio.
Kwa unaona timu yao ni kwamba double teaming yao, wengi wanapoingia kwenye sanduku fullbacks wao ndio wana overlap kwenye yale maeneo. Sasa muda mwingi mnapambana nao kwenye eneo dogo. Ndio maana Young Africans sasa hivi wameanza kuorganize defense haraka. Kwa nini? Wamekuwa na timu ambayo inaweza kucheza kwenye eneo dogo kwa kasi ya walinzi wao wa pembeni, wakikuleta kwenye sanduku lako, wale viungo wao wote wanakuja eneo lako ndani.
Ndio.
Na ndio maana unakuta timu zao nyingi, mechi zao nyingi, wapinzani wanaharibu mipira ndani, wao ndio wanawafunga. Waliwafunga hivyo Simba, waliwafunga hivyo Azam, na mechi kama ya Dodoma ambao sinaamini kama kuna ubunifu mkubwa kwa viungo wao ambao wanaweza wakadisplay hiyo pressure, kitu ambacho naona ni mechi ambayo inakwenda kutoa uzito sana kwa Dodoma kwenye mechi kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana nikaitoa na saba hiyo kwamba hii ni mgonjwa aliyeishiwa maji na damu. Sasa hapo hamjui mnamtatulia lipi la maana, kwa sababu maji ni hatari, angalau damu.
Ndio.
Sasa yote kwa pamoja hakuna. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inategemea balance ya mapambano.
Tulishuhudia mchezo wa Yanga dhidi ya Coastal Union. Yanga ilikuwa chini ya walimu ambao wamekabidhiwa kuwa makocha wakuu wa klabu kwa maana ya co-head coaches. Namzungumzia Abdulhamid Molin pamoja na Patrick Mabedi ndani ya Yanga. Mchezo wa kwanza wanapata ushindi mzuri na timu pia inacheza vizuri. Miongoni mwa kitu ambacho alikizungumza Abdulhamid Molin, aliahidi kwamba nitaifanya Yanga kucheza mpira wa kuvutia na kutawala zaidi mchezo. Pengine hii leo pia tutashuhudia hicho kikiendelea kwa Dodoma Jiji, maana kwenye mazungumzo yako umesema tayari kama ile morali imekwisha rejea kwa wachezaji. Ulishuhudia kwenye mchezo wa Simba, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union.
Ni kweli, sina shaka kwenye hilo, kwa sababu kwa namna ambavyo Yanga wamecheza mechi iliyopita ni chai ya moto kuibebea kwenye jagi, kwa maana linaweza likayeyuka. Chai ya moto kubeba kwenye jagi kwa sababu ya pressure, na unafahamu makocha wote ni position based coach, hawataki kutoa nafasi kwa mpinzani, wanataka wao watawale mchezo kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Yeah.
Kwa wanaongezea wachezaji wao kwa speed sana kwenye matatizo, kwenye nafasi, speed over the pitch defensively, kwenda kila eneo mkijilinda, kwenda kila eneo mkiwa mnashambulia. Sasa style ya kucheza ambayo niliona kwenye mechi dhidi ya Coast, sidhani kama itabadilika kwenye mechi dhidi ya Dodoma. Na mbaya style ile inalazimisha quality.
Ndio.
Kama mkubwa anatafuta mpira kama mdogo kiwanjani, mdogo anakuwa mdogo zaidi.
Ndio.
Ndio kitu ambacho nimekiona Yanga sasa hivi, mpira wao wanapoutafuta kiwanjani katika vita kubwa, wakiupata wanaucheza kama mchezo wa haja. Kwa hivyo unaona namna ambavyo wanaongeza pressure kwa opponent wao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naona kimeongezeka. Lakini pia spirit, unajua kocha anapoondoka na kocha mwingine akija, kazi yake sio kuwafundisha wachezaji kucheza, ni kuwarejeshea spirit.
Yes.
Jamani, mimi nachotaka 1 2 3, onyesheni kinachokitaka. Nikutolea mfano kwa mzungumzia hapa Clatous Chota. Clatous huyu ambaye tunamuona sasa ni kama Clatous tulikuwa tunamuona wakati wa Patrick Aussems au wakati ule wa Sven van der Broek.
Ndio.
Kwa maana alichokifanya Steve Barker ni kumtreat Clatous mentally.
Yes, ndani ya Simba.
Bwana sikiliza, nakutaka nikuone Clatous wa build up. Clatous wa build up. Clatous toka, chukulia mipira chini.
Chini, ndio.
Vijana hawa ukikaa nao jirani watakusumbua, watakusukuma sana. Toka chini we mtundu. Unaona anavyosumbua.
Yeah.
Anaonekana Chama kama anacheza miaka 12.
Kazaliwa upya.
Wakati mwingine ni namna gani coach unaweza ukawatengenezea component wachezaji na system play, kwamba njoo unakuwa kwenye component yangu na kutaka wewe kwenye majukumu haya utimize haya.
Yes.
Sasa mchezaji ambaye anataka anakuwa tactical acumen, anabeba maelekezo ya mwalimu, anakupa ubora. Sasa hiki ndio kitu ambacho pia kinaweza kumfurahisha mwalimu na mwenzake Mabedi, kwa maana kwamba wanapata nafasi, unaambia wachezaji nataka nikuone Pacome yule ambaye anaachia mipira kwenye nafasi na mkuta kwenye matukio. Sio Pacome anang'ang'ania mipira muda mwingi, watu wako compact, utaonekana wewe kama unaichelewesha timu kusafiri. Na unaweza kuona mechi ya dabi pia karudi Pacome yule tuliyemzoea, Pacome wa kwenye nafasi, anatembea na watu kwenye nafasi, sio analazimisha kupita kwenye nafasi, kitu ambacho kulazimisha kwake kupita kwenye nafasi wakati mwingine kulikuwa kunampa ugumu na timu inachelewa kutembea.
Yes.
Sasa timu ina flow, watu wakiwa wanabadilishana space, timu ina flow mkiwa mnatafuta space haraka kwa direction, mipira inahama, kitu ambacho nilikiona kwenye mechi iliyopita.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia Yanga kwenye mechi yao, nani kacheza vizuri unashindwa kumpata, wote wanacheza vizuri kama timu.
Yeah. Work rate inaoana.
Work rate, wanasema work rate, ile hali ya kupambana inaongezeka.
Yeah. Ndio.
Ndani ya Yanga kumekuwa na maeneo mengi ambayo ni bora zaidi. Mpaka hivi sasa tunaona kwamba kwenye michezo 22 imesalia michezo 8 kuweza kutamatisha ligi msimu huu. Yanga ni eneo lipi ambalo ni bora zaidi? Wengi wanazungumza maeneo mbalimbali. Wapo wanasema safu ya ulinzi, wengine wanasema safu ya ushambuliaji. Kwa upande wako Super Zuberi Mkalaboko, pengine hata hii leo inaweza kwenda kuwatesa zaidi Dodoma Jiji. Ni eneo lipi la kiwanja? Kiungo, ulinzi au ushambuliaji?
Wabora kama timu. Yanga bora kama timu.
Kwenye kila eneo Yanga ni bora zaidi.
Kila timu, kwa sababu ukiangalia kwenye kiungo na ushambuliaji kote ni sehemu ya timu. Lakini wapi eneo bora? Tumeona saves anazofanya Diarra timu ikishambuliwa ni super save. Lakini safu ya ushambuliaji wanapopata nafasi wanafunga. Safu ya viungo katika kutengeneza build up na kutengeneza creation wanafanya. Kwa hiyo na watazama bora kama timu. Siwezi nikahitaja pattern kwenye timu yao kwa sababu ukitaja pattern inabidi tuangalie weakness za hizo pattern zingine.
Ndio.
Lakini wao wamekuwa wakidisplay kama timu na ubora ambao tunauona.
Ndio.
Timu imefunga magoli machache, imefunga magoli mengi. Maana yake zile organs za timu zote zinaweza kuwa ziko kwenye same circulations, wanazunguka pamoja na wanaifanya timu iwe na subcoordination, wana muunganiko wa ziada kama viungo, walinzi, washambuliaji, wanatengeneza muunganiko wa ziada.
Okay. Tumgusie pia kocha wa Dodoma Jiji, amekuwa akisifika kwa mbinu zake ambazo ni bora sana. Ukizungumzia miongoni mwa makocha vijana Tanzania wazao ambao wanafanya vizuri, huwezi kuacha kutaja jina la Amani Josia kutoka Dodoma Jiji, huwezi kuacha kutaja jina la kocha mkuu wa JKT Tanzania kwa maana ya Ahmad Ali. Tukimtazama kocha wa Dodoma Jiji, pengine kimbinu aweze kwenda kuwatikisa Abdulhamid Molin pamoja na kocha mwenzie Patrick Mabedi siku ya leo.
Kama watatekeleza mpango wao wa kimkakati na ukaleta majibu kwenye matokeo, game plan.
Game plan. Ndio.
Unajua wanasema game plan, mechi, wanasema mechi context, when mechi context. Sio bebe ile maudhui ya mechi na ikakuletea mpango mzuri, unaonekana umefanikiwa.
Ndio.
Lakini kama utakuwa na game plan isiyokuwa na matokeo, inabaki kuwa sio game plan nzuri. Kwa hiyo moja kitu ambacho nakitaka kutoka kwake nione matokeo. Game plan, hakuna mechi timu inaenda uwanjani haina game plan.
Haina game.
Game plan yetu tuende tukawazuie hivi tutafute matokeo.
Ya, lazima mpango kazi uwepo.
Mpango kazi ukienda ukafeli, unakosa mpango kazi tena.
Ndio.
Kwa mimi ninachoangalia ni matokeo atakayoyavuna. Hakosi mpango. Lazima atakuwa na mpango kwa mimi anacheza na Yanga, ni timu kubwa.
Ndio.
Hatuwezi tukacheza nao open game, lazima tuwazuie, tupate nafasi ya kuwashambulia kwa kushtukiza, kwa sababu naamini wakicheza na sisi kwa 100% watatuona wanatumudu. Kwa hiyo swala, je, ukiwa unawazuia utacheza? Unaweza ukazuia ukawa uchezi.
Ndio.
Hiyo inakuwa ni shida nyingine, kama ambavyo tumeona Tanzania Prisons na Simba wanazuia hawachezi.
Wamezidiwa quality.
Mkikamata mpira, mkinyang'anya mpira mnabutua.
Wamezidiwa quality hapo.
Yaani unagonga tennis ukutani useme unatoboa, inarudi kwako. Sasa nitakuwa uzuie ucheze uende ukashambulie.
Ndio.
Sasa kama utazuia afu huwezi kucheza kwenda kushambulia, inakuletea madhara wewe.
Uchezi.
Kwa hiyo
Pengine kwa kumalizia hili swala mwisho kabisa, Super Zuberi Mkalaboko, kitendo cha Yanga kuwapandisha juu wale makocha wasaidizi wawili wakawa makocha wakuu, kuwa na makocha wakuu wawili ndani ya timu, wapo ambao wanaona pengine inaweza kuleta mgongano wa kifalsafa, kwa maana ile philosophy ya timu au ya makocha wanaamini mimi nacheza mpira fulani, huyu anacheza mpira fulani. Wewe kwako umechukuliaje swala kama hili kwenye mpira wetu nchini Tanzania?
macoach kwenye football, kazi ya kwanza ya coach ni kuadvise.
Ndio.
Mnashauriana, mnapanga, mnaenda kufanya nini. Kwa hiyo kazi ya coach sio tu amri, unajua wewe mwenyewe. Ni coach wanashauriana, tunataka nini, kwa sababu football ni kazi ya watu wengi. Wachezaji ndio wafanya kazi, nyinyi ndio mnatengeneza kazi tuifanyeje, na katika kazi hii tuwajibikeje ili kufikia malengo. Kwa hiyo makocha wanashauriana. Ndio maana ukisikia kocha mkuu anapiga na kocha msaidizi, kwa mtu ambaye sio mtu wa mpira, kocha mkuu msaidizi ndio mshauriana, lazima msikilizane. Mkuu unaweza kuwa na decision, lakini miongoni mwa decision bora ni zile ambazo mnashauriana.
Ndio. Na msaidizi wako.
Hata ukisema mimi sijakubaliana nayo, msaidizi atakubali. Kwa nini hujakubaliana nayo? Kutokana na sababu.
Yeah.
Sitaki tufanye hivi, tufanye hivi kwa sababu moja mbili tatu. Na ukikubali maana yake mmekubaliana. Bahati mbaya watu wanadhani mnatengeneza ugomvi. Hapana, ni mnashaurianaje. Kwa mfano hata kuondoka kwa Pedro, mimi si muumini wa kuamini kilichokuwa naaminishwa na wengi.
Ndio.
Unapoletewa mtu akushauri kama mshauri wako, kama mkifanikiwa hawezi kuonekana mbaya. Mkishindwa basi atapewa yeye nafasi ya kufanya wewe sasa huyu bwana kashindwa.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu yeye mlikuwa mmeelewana. Lakini kama mnashauriana na mnakubaliana vizuri na matokeo yapo, mnakwenda mnafika mbali.
Ndio.
Sasa kwenye football hiyo yote nafasi kwenye coaching management, kitu ambacho kipo, mshauri wako anakaa, lakini tegemea wewe unaamuaje. Lakini wakati mwingine anakushauri mbele ya kile unachokiamini, sababu mtu anapokuwa amepewa majukumu analaumiwa yeye, sio mshauri wake.
Ndio.
Kwa wakati mwingine anayabeba hivyo.
Huyo ni Super Zuberi Mkalaboko amekupitisha kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa hii leo Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, walima zabibu kutoka mkoani Dodoma, ambao tayari mechi yao inachezwa hii leo kwenye dimba la Airtel Stadium mkoani Singida baada ya uwanja wa nyumbani wa Jamhuri Dodoma pale kuweza kufungiwa. Sasa wamehamishia makazi yao pale mkoani Singida. Mechi ni saa 10:15 jioni. Ni Dodoma Jiji dhidi ya Yanga. Ni vita ya kimbinu kati ya kocha Abdul Hamid Molini wa Yanga akipambana na kocha Amani Josia wa Dodoma Jiji. Ni vita dhidi ya Prince Dube pamoja na mshambuliaji hatari zaidi wa klabu ya Dodoma Jiji wanamuita Waziri Junior Shentembo. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Zuberi Mkalaboko, nyuma ya kamera ni Mr. Alpha. Tujiandae kwa ajili ya mechi ya Dodoma Jiji dhidi ya Yanga. Bye bye.